Na pote pale ulipo tunakuomba simama kituo kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua ugo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450852178 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, mambo yetu, ambapo safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Muda huu basi ni muda wa kuharakisha kuondokea, ambapo muda wangu uruhusu maeneo manne muhimu ya kumpa uongozi mume wako. Kitu cha kwanza katika CHUMA HUNOA CHUMA asubuhi njema hii ni maamuzi yanayohusu mwelekeo wako, maamuzi yanayohusu watoto wenu, maamuzi yanayohusu familia yenu na maamuzi yanayohusu watu muhimu ambao katika maisha. Katika siku ya leo tuzungumzie eneo la kwamba hili la ine, maamuzi yanayohusu, yani imagine sasa wewe una marafiki, una watu ambao mnashabiana, lakini inabidi yani unampatia, yani unamuuliza kwamba kuko na kaa hivi na vile na vile. Watu wengi huwa hawafanyi vile. Yani anasema bana, marafiki wangu ni marafiki wangu, eh? Ya, kwenye jamii nyingi za Kiafrika utapata kwamba wale ambao ni wazungu lazima atafika kwamba do you know honey, I have a friend and I want you to meet a friend. Yeah? Na anaweza kukosoa kuambia huyu iko hivi na hivi. Lakini katika jamii nyingi za Kiafrika kwamba hakikisha maamuzi muhimu yanayohusu marafiki. Ya, wakati mwingine unamuhusisha mume wako, unamuhusisha mke wako, marafiki ya unamtaarifu tu kwamba niko mahala fulani. Kuna jamaa mmoja nilikuwa nasikia kisanga ama ni kisa fulani kwamba mke wake akapiga simu kwa sababu anaelewa marafiki wake kama 10 na wote walikuwa wanasema amelala hapa, amelala hapa. Sasa akashindwa, kwani alilala kwa nyumba 10 zote. Wanasema bana amelala hapa, mwingine bado analala, ya wote na wako maeneo tofauti. Sasa akashindwa aje sasa, hata kama ni kumfunika rafiki yako jamani, Hata kama ni kumkinga, kumfunika, usifanye maamuzi ya kulete labda kwa njia moja ama nyingine wewe umeenda kulala mahala fulani na ama marafiki zako wako mahala fulani. Unasikia siku hizo wanasema bwana, hiyo bashi lazima, hiyo bashi tutaenda pamoja. Lazima tutaenda pamoja, huwezi enda peke yako. Unapenda mpira, tutaenda pamoja kuona hiyo mpira. Ya huko penye wewe unaenda kukula nyama, hata mimi nataka tuende tukule nyama pamoja huko. Ya, yani sasa kwa sababu imefika mahali anaona bwana, hapana. Kama wanaweza pigia watu simu watu 10 ambao ni marafiki yako wa karibu na wako kwenye maeneo tofauti, nasema hey, tulikuwa na yeye amelala hapa, amelala hapa, ya, amelala hapa, ya, amelala hapa, ya, amelala ya. Ndiyo unampatia nafasi ya uongozi. Mwanaume unampatia nafasi ya uongozi na vile vile inakuwa ni vizuri katika kule kuweza kuhusishwa kwenye mambo fulani fulani. Anasema bwana, by the way nitakuwa nasafiri ama niko maeneo fulani, nitachelewa kidogo, niko kwenye ofisi, na kweli uko kwenye ofisi. Hizi kwa niko kwenye ofisi, haya, twende video call kidogo, twende video call. Yeah, twende video call. Sasa pale katika kwenda video call sasa inamaanisha haujampatia uongozi. Na hawezi yani au unamshuku na umwamini kabisa complete. Twende video call ndio nihakikishe uko kwa jambo. Uko kwa jambo. Tuingie video call kidogo. Ololo. Yeah. Na hili linatokana kwa sababu watu wengi sana maeneo haya ambayo nimekutaja wamechukulia wenyewe mabegani mwao maamuzi yanayohusu mwelekeo wako, ya haujamhusisha, maamuzi yanayohusu familia haujamhusisha, maamuzi yanayohusu watoto haujahusisha. Sasa maamuzi sasa paka imefika maamuzi ya marafiki ambao unatagusana nao hauwezi ukamhusisha. Ninakuwa basi sasa ndio hivyo basi, ya kila mtu bwana apambane, ya na mwingine asiulize mwingine maswali, na inakuwa ni vigumu sana katika CHUMA HUNOA CHUMA. Haya ndio maeneo ambayo ni muhimu sana ya katika hatua hiyo, na inakuwa inapendeza sana, lakini ni swala ambalo kwenye jamii nyingi za Kiafrika ni vigumu sana. Mtu atabaki amefanya maamuzi tu, yakienda yame kidagaa kimemuozea, ndio anarudi asema bwana, unajua by the way ya, lakini watu wengi sana wanafanya vitu katika hatua ya kujificha ficha na kufanya katika siri, inakuwa ni siri, na hakuna siri ambayo itakuwa siri siku zote.
Kuna wakati ambapo huwa kinanuka na kinainuka na baadaye inakuwa sio siri tena. Na hiyo ndio chuma hunoa chuma.